Haya sasa, njooni mchukue ujumbe wenu huku kwa Haji Sunday Manara. Njooni mchukue salamu za Haji Sunday Manara kuelekea msimu wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika na wananchi. Haji Manara anasema sisi ndio mabingwa wa hii nchi tena mfululizo kwa miaka miwili na ndio mabingwa wa muda wa taifa. Msimu uliopita tumefika fainali ya CAF na sasa ndio klabu ya tano kwa ubora Afrika, na msimu huu ndio tunaongoza ligi kuu. Halafu mnazi wetu hana hadi kadi ya wanachama wala ya mashabiki. Kisha mtaani na mtandaoni anatamba kweli kweli, eti yeye ni Young Africa wa kulialia. Yanga wa wapi wewe? Ikiwa hujajisajili kidijitali, nini contribution yako kwa klabu kama hautambuliki na mfumo rasmi wa klabu? Sasa nakuja na challenge maalum ya hili jambo na kesho nitalitangaza rasmi kwenye platform zangu binafsi. Msimu huu namba yetu inapaswa kwenda juu zaidi. Ni vile tu mikono yangu imefungwa, lakini si kitu. Nina platform kubwa inayoweza kupush hii ajenda kwa nguvu kubwa, na inshallah Mwenyezi Mungu atie wepesi. Kwangu hii ndiyo ajenda mahususi kwa msimu huu. Tunatamba sisi ni timu kubwa, lakini namba hazisomi. Kiufupi haikubaliki, na wananchi tusikubali kirahisi rahisi. Tujitokeze kujisajili ili tuweze kuwa na mchango na contribution kubwa ndani ya klabu ya Young Africa. Sio wewe mnazi umekaa huko na haujajisajili, sio mwanachama, wewe ni shabiki tu, lakini unajikuta mitandaoni unatamba kweli wewe ni Yanga lialia. Yanga lialia wa wapi? Anasema Haji Sunday Manara. Lakini pia anasema ni vile tu mikono yangu imefungwa, lakini si kitu. Anaambiwa kumbuka, bado yupo kwenye adhabu ya kifungo cha TFF ambacho kinaelekea ukingoni, lakini yeye anakwambia si kitu. Ana platform kubwa inayoweza kupushi hii ajenda kwa nguvu kubwa, na inshallah atafanya hivyo. Haji Sunday Manara amesema hayo mara baada ya shabiki wa klabu ya Young Africa kufunguka makubwa kwamba wananchi wajitokeze kwa wingi kujisajili ili kusudi kuweza kuipa mchango mkubwa na mapato klabu yao.